Kwa sababu wachezaji wake hawana ubora huo, ni kwa sababu kuna maeneo mengine hayahitaji tu kipaji chako ulichopewa na Mwenyezi Mungu ama mbinu zake au nini. Kinahitaji ni kwamba nilivyokuwa hapa miaka 5 iliyopita nini kilitokea? Yani unajua kuna yule mchezaji anajua kabisa haya maeneo miaka 5 iliyopita nishawahi kuwa maeneo kama hii, kwenye kugombania mpira wa namna hii, kwenye kupiga pasi sehemu kama hii, nilishawahi kuwepo hapa, nilifanyaje kipindi kile? Kipindi kile nilikosea, nilivyorudia tena kwa kupatia nilifanya kitu gani?
Ilikuwaje?
Kwao inakuja ni kutokana na kucheza mara kwa mara kwenye hayo mashindano na kukutana na hizo situation. Nilikuwa nasikiliza hata interview ya Mohamed Hussein Zimbwe kabla hata ya mechi. Alikuwa anasema kabisa mechi hizi tushazicheza sana, tunajua nini cha kufanya. Yaani hata ukimwona anavyozungumza yuko comfortable. Tofauti pengine hata umchukue Mohamed Hussein labda miaka 7-8 iliyopita, ukimwangalia hivi unaweza ukahisi kama yuko leo ndo naenda kucheza leo na National Al leo.
Hiyo sasa hivi hakuna hiyo.
Saizi anaona kichwa hata international games wewe muangalie tu hata akicheza, muangalie hata AFCON iliyopita ile jinsi alivyokuwa anacheza, muangalie yani inakuja yeye anayo.
Sasa hiyo yeye anayo, ila wengine sasa unakuta kubalance hawana.
Sasa kuna wachezaji hawana, na kwa bahati mbaya sasa hao ambao hawana ndio hivyo sasa itabidi waanze kupata kwa kucheza, kwa sababu hata Mohamed Hussein ukimuuliza atakwambia hata mimi nimepata baada ya kuwa na kucheza mara kwa mara mwaka mpaka mwaka.
Hivi unajua ukizungumzia uzoefu eneo pana sana.
Yeah.
Huwezi ukasema tu uzoefu hapa nimeubwaga, hapana. Turudi katika mechi ya mwisho ambao walipoteza.
Yeah.
Uzoefu ungeplay part gani pale kwa mabao mawili ambao walifungwa? Pengine ungesaidia kuepusha zile situations mbili.
Nafikiri tena uzuri mwenyewe pia alianalyze, ndio maana nimekwambia Fado anajua kuanalyze vizuri.
Yeah.
Nafikiri sehemu ya kwanza kuna muda ule ambao Hamza aliumia, si ndio?
Yeah. Wakiwa pungufu.
Akakwambia yes, akasema hatukupaswa tena muda ule tena kucheza kama tuko kamili. Kwa ule ni muda ambao ulipaswa kwamba hey, tuko pungufu. Sasa wale ambao wamezoea wanajua tukishakuwa pungufu nini kinachotakiwa kufanyika, tuko ugenini dhidi ya timu ya namna hii, labda tukae kwa pamoja kwa huu muda ambao tuko pungufu, tujirundike sehemu moja hivi tuwe compact. Haya mafuriko yanayopita saizi haya, hebu tushikilie kwanza, tusiondoke na maji, tutulie kwanza mpaka yule mwingine atakaporudi uwanjani, ama mpira ukitoka nje substitution ifanyike. Kwa mchezaji mwingine anaweza akafanya makusudi akachukua mpira na upiga nje ili mwingine aingie. Sasa
Kwa hivyo ina maana kwa muda ule namna ambavyo matukio yanakwenda kasi, hakuna nafasi ya kocha kusema kitu.
ni wachezaji, na ndio maana makocha huwa wanapenda wachezaji ambao wana top decision making, yani maamuzi yao uwanjani ni nje ya mbinu na ufundi wa kocha, ni yeye mwenyewe ana game intelligence ya namna gani, kitu gani anaweza akakifanya kwa muda fulani, na akawa anaelezea pia pressing jinsi walivyokuwa, kwamba yeye alikuwa anataka timu yake ipress ndani zaidi kuliko pembeni, and then baadaye ni kwa sababu walikuwa wanaona mafullback wa Constantine wanapita pembeni, mchezaji tu akaja akaona bwana huyu anapita, ngoja tuanze kupress kuanzia nje.
Yaani ni wachezaji wenyewe.
Kumbe walivyopress kuanzia nje ndo pasi zikaanza kupigwa ndani. Sasa kwa Constantine wanapiga ndani wanaenda. Kwao ni ile tu mchezaji kwamba mchezaji mwingine anajua kwamba nishai kuwepo maeneo kama haya, mafullback wewe waache pembeni, wakienda si wataenda tu kumwaga maji, kwani atafanya maana alichokifanya Zimbwe kwa mfano mara ya mwisho tena kuona, yani akitokea hii mara kwa mara kwa fullback kwa sehemu ile kufunga. Kwa mfano wewe hata ukiwa mchezaji wa Simba unajua umwache fullback aende, ni mara chache sana kama atapiga kama alivyopiga fullback wetu mpaka akafunga. Kwa mwache pembeni atapiga cross. Shamu pamoja na Che Malone watadili nazo hizo. Mimi sitaki apite hapa ndani. Kwa hiyo ile pia inakuja kwa game intelligence ya mchezaji, na inakuja sometimes pia kwamba ameshacheza maeneo hayo mara nyingi, yani anajua madhara yake ya kubadilisha pressing structure bila kuona kama kuna kitu labda mpinzani alishakibadilisha. Kwa kama ulikuwa unaenda tena kukabia pembeni, ndo Kibu na Awa wakaenda kukaba kule kwa mafullback wasipite pembeni. Matokeo yake wale mafullback wa Constantine wakaanza kupiga pasi ndani sasa. Kwa ndani pakaanza kuwa kweupe. Kwa ile pia nayo inakuja na know how kwamba stick to plan. Bana, plan yetu Tunakabia hapa hapa ndani, kwa sababu hata kipindi cha kwanza walikuwa wanakabia hivyo hivyo ndani. Kibu pamoja na Ahoua walikuwa naro, wanakabia hapa ndani, wanakuwa karibu na Ngoma na Okejepha pamoja na Hamza.
Unajua unavyosema hivi na kusikiliza, naona kwanza huo uzoefu pia utawahitaji wachezaji wakae pamoja kwa muda. Hiyo kuzungumza wote lugha moja, si umeelewa? Ili automatically kinatokea kitu.